Haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie neno letu la siku ya leo lina kichwa kinasema msisumbuke. Haleluya. Kwa lugha nyepesi tukisema hivi msisumbuke, unaweza ukajiweka wewe mwenyewe, kwa sababu tunapoenda kwenye mambo ya Mungu huwa tunakuwa personal. You go personal, eh? Unaenda mwenyewe mwenyewe, usiende na kundi. Nimeeleweka? Yaani uendi mbele za Bwana kwamba una labda kama kuna muda unasema na unaombea watu wengine au mtu mwingine, lakini unapotaka kuweka mahusiano yako na Mungu unayaweka wewe mwenyewe. Amen. Kwamba wewe na Mungu mnataka mkae pamoja, mkae vizuri, kwa sababu siku ya mwisho anayeondoka na Yesu anaondoka na mmoja mmoja. Tunaelewana vizuri? Kwa unapokuja kwenye uwepo wa Mungu hapa, hauji kirafiki, hata kama umekuja na rafiki. Umenisikia? Hauji kindugu hata kama umekuja na ndugu. Kwa sababu ndugu anaweza akakwambia mimi sijaelewa, anakutoa tu kwenye mpango. Rafiki anaweza akakwambia kwa hiyo hapo ndo amevaje? Hawa nao anakutoa tu kwenye nini? Mpango. Kwa unapokuja kwenye uwepo wa Mungu, you should be person. Kuwa mchoyo, kuwa mbinafsi. Umenisikia vizuri? Kuwa mbinafsi kwa kutamani kumsikia Mungu na kumwelewa Mungu. Yourself. Huyu wa pembeni yako kama hataki kumwelewa Mungu ni yeye. Ila wewe kukaa mahali hapa maana unataka kumwelewa Mungu binafsi. Amen. Then ukitoka mahali hapa, huyu ambaye alikuwa anakusumbua sasa ndio unaenda kamueleweshe. Lakini asikusumbue ukajikuta na wewe unapoteza. Tunaelewana? Ndio maana ya kuwa person with God. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema msisumbuke, maana kama ukilileta lile la kwako peke yako, maana usisumbuke. Sawa? Neno letu linasemaje? Nisi full stop. Yaani ni neno ndio limeishia hapo, nisisumbuke. Maana kama kuna kitu kinakusumbua duniani hapa, kuanzia siku ya leo utaondoka usumbuke. Haleluya. Kwenye taifa letu sisi, watu wengi wanakosa namna ya kuweza kutawala kwenye maeneo au kwenye sehemu mbalimbali wanazoishi kwa sababu ya jambo la kwanza kubwa kabisa ni ujinga. Na huu ujinga nitauelezea kwenye eneo lote. Yaani tuna wajinga ambao wamesoma na tuna wajinga ambao hawajasoma. Ujinga sio kwamba kwa sababu umesoma kwamba wewe sio mjinga. Mjinga ni kutokuelewa unachotakiwa kukifanya. Amen. Usipotambua nini unapaswa kufanya, usipoelewa nini unapaswa kufanya, wewe ni nani? Mjinga sio tusi. Mjinga manake huna uelewa juu ya mambo fulani, huna ujuzi juu ya kitu fulani. Na Mungu kwenye dunia hii anatutaka tuwe na uelewa juu ya mambo mbalimbali. Kwa tusipokuwa na uelewa tunaonekana wajinga mpaka kwa Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie kwenye mkoa huu wa Singida haihitaji mtu wa PhD kubadilisha mkoa. Haihitaji mtu wa degree kubadilisha mkoa. Haihitaji mtu ana aina fulani kubadilisha mkoa. Haihitaji mtu ambaye hajasoma kubadilisha mkoa. Haihitaji mtu ambaye ameishia saba kubadilisha mkoa. Inahitaji mtu ambaye anaelewa nguvu ya ambayo inaweza kumsaidia kubadilisha mkoa. Mnanisikia vizuri? Kuna nguvu ambayo inahitajika kwenye maisha yako ili wewe uweze kubadilisha sehemu fulani. Na kila sehemu unapokaa na kila eneo unaloishi, ninakwambia kabisa, iwe umeokoka au hujaokoka, kama hujaokoka basi kuna nguvu nyingine ambayo inafanya kazi kwenye maisha yako. Lakini kama umeokoka, nguvu ya Mungu inapaswa kutenda kazi kwenye maisha yako. Amen. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Hawa watu ambao unawaona pengine leo hii wanafanikiwa kwa ukubwa na hawajaokoka, wanafanikiwa kwa uzito kweli kweli, na saa nyingine tunaogopa, tunawaheshimu, tunawasikiliza, kwa sababu ukisha kuwa maskini ni mtumwa. Unanisikia vizuri? Ukisha kuwa maskini, ukisha kuwa huna hela, Asikwambie mtu, mahusiano yetu na Mungu yana umaana mkubwa sana kwenye maisha, na ndio yenyewe yanayotusaidia sisi kuweza kupata vitu fulani ambavyo vinahitajika kwenye maisha yetu, kuweza kupata mambo fulani ambayo yanahitajika kwenye maisha yetu. Lakini kama mahusiano yetu na Mungu hayatakuwa mazuri, moja kwa moja wewe kwenye maisha yako wewe utapata shida hata ya kupata unavyovitafuta. Wewe kuja kwenye ibada hii, kuna jambo ambalo unatamani lifanyike kwenye maisha yako. Kuna wokovu fulani unatamani upate kwenye maisha yako. Kuna kuokolewa fulani unakokutamani ukupate kwenye maisha yako. Lakini umehangaika, unateseka, unayumba yumba, unajiuliza kuna kitu gani kinaendelea? Kuna jambo gani linaendelea? Mbona kama kila ninachokifanya lakini sioni matokeo? Matokeo ninayoyafanya, yani kila ninachofanya na matokeo ninayoyapata haviendani. Nguvu unayotumia ni kubwa, matokeo unayoyapata ni madogo. Haleluya. Sasa maana yake kuna changamoto ambayo inatokea, na sasa nataka nikukusaidie kwa sababu utatumia nguvu kubwa sana kwenye maisha yako na utaendelea kupata matokeo madogo, na tena zaidi utashangaa matokeo yanazidi kushuka kwa udogo zaidi, alafu nguvu yako inatumika kwa ukubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu aliye na Mungu atumii nguvu kubwa zaidi kupata matokeo. Kuna vitu ambavyo atavitumia, au kuna neema ambayo itakuwa juu yake, au nguvu ya Mungu itatenda kazi ndani mwake ambayo itamsaidia kupenya kwa wepesi. Nikizungumza hivi simaanishi kwamba hutakiwi kufanya kazi kwa bidii. Sizungumzi kwamba hutakiwi kufanya kazi kwa juhudi. Simaanishi kwamba hutakiwi kufanya chochote kwa kujituma. Bidii, juhudi, kujituma, hiyo ni kawaida. Hiyo ni hekima ya kawaida ambayo hutakiwi hata kuulizwa, yani kwamba asubuhi unaendaje kazini saa 4? Unaendaje, unaamkaje saa 5 unaenda kazini? Hata kwa mtu ambaye hajaokoka huwezi kuzalisha. Haleluya. Hizo ni za kawaida kabisa. Lakini unapowaona wenzetu wanafanikiwa, ukae na kujiuliza kuna nguvu gani nyuma ya mafanikio yake? Kuna nguvu gani nyuma ya mafanikio yao? Na wewe kuna nguvu gani nyuma ya mafanikio yako? Je, kama unasema ni nguvu ya Yesu, una uhakika umesimama vizuri na Yesu mpaka nguvu yake haifanyi kazi kwenye maisha yako? Kwa sababu kama nguvu ya Mungu itafanya kazi kwenye maisha yako, maanake lazima kuwe na namna ambayo itakuja tu. Itakuja tu. Na hiyo namna ambayo utaisababisha ije tu, maanake ni wewe mwenyewe kukaa karibu na Mungu, kujua Mungu anataka nini, kuelewa Mungu anataka vitu gani, ile nguvu yake iweze kuoperate kwenye maisha yako. Wenzetu wanaelewa nguvu zao zinataka nini, wanaelewa kanuni kwenye upande wa kwao. Kwa kupitia zile kanuni wanaamua kufata wanayoagizwa kufata. Kwa nguvu zao zinakuja kuoperate kwenye biashara zao. Nguvu za kila wanachokitumikia zinakuja kuoperate kwenye ofisi, zinakuja kuoperate kwenye maisha. Alafu wanakuja kutokea wanaonekana wao ni bora kuliko sisi ambao tuna Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakaa unajiuliza, katika mkoa huu wa Singida, kwa nini napata ugumu kutokea? Kwa nini napata ugumu kutoboa? Kwa nini napata ugumu kuchomoka? Kuna kitu gani cha ziada kinachonizuia nisiweze kuvuka na mimi nikawa mmojawapo ambao ninasema katika mkoa huu wa Singida, mimi ninaibadilisha Singida, mimi nabadilisha mtaa wangu, mimi nabadilisha familia yangu. Kama neno la Mungu linasema anatafuta mtu mmoja tu mwenye akili ambaye anaweza kusimama katika mahali palipobomoka, akaweza kusimama mahali palipobomoka ili alifanya nini? Alitengeneze boma. Maanake mtu ni huyu huyu huyu. Mtu ni nani? Mmoja ambaye ana uwezo kusimama katika mkoa wa Singida na kutengeneza mahali palipobomoka. Mwenye akili huyu mmoja. Biblia inasema Mungu alimpa Mfalme Suleiman hekima, akili nyingi sana na moyo mkuu. Hekima, akili nyingi sana na moyo mkuu, ili aweze kukabiliana na nafasi yake. Kwa kuna vitu ambavyo tunapaswa kuwa navyo kwenye maisha yetu ili kuweza kufiti vizuri sana. Ndio maana mwanzoni nikasema kwa nini nimeuliza darasa la kwanza mpaka la saba, la ngapi mpaka la ngapi? Sasa ninajaribu kuwaza, Mfalme Suleiman sio kwamba alikuwa ni ana akili. Mpaka Mungu kumpa Mfalme Suleiman akili, sio kwamba labda tuseme sio kwamba alikuwa hajasoma. Si ndio? Tuseme tu labda kwa lugha nyepesi, sio kwamba alikuwa hajasoma. Ametoka kwenye familia bora, mtoto wa Daudi huyo. Baba yake alikuwa ni mfalme. Kwa maisha fresh tu, si ndio? Lakini imagine amekaa kwenye kiti cha ufalme. Biblia inasema Mungu akampa hekima. Kumbe unaweza ukasoma shule lakini ukakosa hekima. Kumbe unaweza ukagraduate lakini ukakosa hekima. So hekima ina uwezo wa kukusababisha kabisa kwenye mkoa wa Singida usitoboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akampa Mfalme Suleimani akili nyingi sana. Kumbe unaweza ukawa umetoka kwenye familia bora, umetoka kwenye familia nzuri, umesoma vizuri, una maisha mazuri, lakini akili nyingi sana inahitajika. Ili kufanya nini? Ili kukusaidia kwenye nafasi ya kwako. Kwa sababu Daudi kaondoka, anayetenda kazi sasa ni nani? Suleimani. Sasa niambie, Suleimani anajiuliza, mimi hili kundi nitaliendeshaje? Hili taifa mimi naendaje nalo? Kwa ilihitaji akili ya Mungu itende kazi. Sasa Wakristo wengi akili nyingi sana hamna. Inakosekana. We are moving na akili zetu, ndio maana tunatumia nguvu nyingi sana. Nguvu zetu ndio tunaziweka kwenye biashara, nguvu zetu ndio tunaziweka kwenye kazi, nguvu zetu ndio tunaziweka kwenye ndoa, nguvu zetu ndio tunaziweka kwenye maisha. Ndio maana tunahangaika na hatutoboe. Lazima nguvu yako itoke ingie nguvu ya Mungu. Lazima akili yako isifanye kazi, akili ya Mungu ingie pale. Unanisikia vizuri? Kwa sababu akili yako ina kikomo. Akili yako ina mipaka. Na leo mimi natamani niongee na hata kama ni darasa saba, hata kama ukuaga uelewi darasani unielewe. Mnanisikia watu wa Singida? Hata kama ulikuwaga huko darasa la ngapi ulikuwaga uelewi, nataka leo unielewe. Kwa sababu Mungu mpaka kukuleta duniani, inawezekana mwenyewe umepambana kupata nafasi ya kusoma lakini umekosa hiyo nafasi. Kukosa kwako nafasi ya kusoma haimaanishi ndio mwisho wako wa maisha. God can build up your future. Mungu ana hatima ya maisha yako. Mungu anayo future ya maisha yako. Kwa unapaswa kuelewa Mungu ameweka nini mkononi mwangu? Mungu ameweka jambo gani mkononi mwangu? Akili yako usiwekeze sana kwenye hiyo kazi. Itafute akili ya Mungu. Tafuta akili ya Mungu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani? Mwanadamu. Na tena inasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Si ndio? Usizitegemee nini? Akili zako mwenyewe ni za kutumia, sio za kuzitegemea. You should understand. Ni lazima uelewe Biblia inaposema kutegemea na kutumia. Sisi wa Kristo tunategemea vya kwetu, hatutegemei kutoka kwa Bwana. Ndio maana maisha yetu yanaharibika sana, kwa sababu tunatumia nguvu nyingi sana kuoperate kwenye maisha yetu. Tunategemea sana vitu vyetu. Hapa umekuja kwa Mungu kwa sababu mambo yameyumba, lakini kwa Mungu penyewe hujaja kumtegemea, umekuja kutaka. Haleluya. Yaani unataka tu upewe, lakini usimtegemee Mungu. Uendelee kutegemea mambo mengine. Yaani uendelee, kama ni kuchuna, uendelee kutegemea wanaume, uendelee kutegemea sijui vitu gani, uendelee kutegemea watu fulani. Ninakwambia kama utaendelea na maisha hayo, mpaka wanakuzika utakuwa na hali mbaya. Mpaka wanakuzika utakuwa na hali mbaya. Labda kama useme mimi kuanzia leo nimeamua kutoka kwa Mungu, nimeamua kwa upande wa giza. Asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ni lazima mtu wa Mungu elewe kama watu ambao wametoka kwenye familia bora na Mungu anawaweka kwenye position, alafu bado anapewa hekima, anapewa akili nyingi sana, na mwisho anasema amepewa moyo mkuu. Unajua nini wanapewa moyo mkuu? Watu wengi sana, wengi sana, na naweza nikasema kwenye taifa letu, maana mimi nazungumza sasa hizi hapa na watu wanaonielewa Kiswahili, hata kama yuko nchi za nje huko Marekani au wapi. Watu wengi sana kwenye taifa letu sisi tumezoea maisha ya labda niseme spoon feeding, Kulishwa, kuvishwa, kupewa, yani ndio maisha tulio. Kwa ukipelekwa sehemu unaambiwa hii ni sehemu yako sasa. Tumekupa kazi. Naomba utuonyeshe ujuzi wako. Naomba utuonyeshe uwezo wako. Manake pale wanahitaji matokeo, si ndio? Umewekwa sasa sehemu, yani tuone matokeo yako, tuone ujuzi wako. Wamekupa kiti sasa. Si uko nyumbani huna cha kufanya, umepata cha kufanya, unapewa sasa nafasi ukae, kwamba kuna kitu unatakiwa ukionyeshe mahali pale. Sasa inapotokea labda kwa namna moja au nyingine haufanyi kazi vizuri au ripoti yako haitoki vizuri, labda mkuu anakuja anakuambia hii kazi haijakaa vizuri. Na unajua wakuu wanakuwa wako serious, eh? Wakuu wengi wanakuwa wako serious and very strict. Very strict. Kwa sababu gani? Wanataka results. Wanataka matokeo. Wanataka kuzalisha. Hawezi akakuajiri kwenye kampuni uende kudodosa dodosa pale. Anataka kampuni yake izae. Sasa sisi tunaenda kudodosa kwenye makampuni ya watu. Alafu mkuu akikutikisa kidogo, nipe matokeo, letee mimi. Na kwetu. Ya kazi gani? Na kwetu. Hii mpaka wafanyakazi wa ndani. Hapa mimi nazungumzia kila eneo atakapowekwa mtu. Mpaka wafanyakazi wa ndani. Ametoka nyumbani kwao. Anajua kabisa naenda kufanya nini? Kutafuta kazi. Maana naenda kazini. Anafika kule, hujadeki vizuri, hem tusaidie hapo kuweka deki vizuri. Bwana mimi kwetu nilikuwa na deki hivi. Sasa mnaanza kuniletea tena habari sijui tiles haijakaa safi, sijui nisugue mpaka tiles sijui ing'ae, sijui nini. Na kwetu. Tarudi kulima. Tarudi kulima. Manake umekosa moyo mkuu. Sasa Watanzania wengi tunakosa mioyo mikuu. Unawekwa sehemu ni rahisi kuondoka na huoni shida. Huna hela, huna maisha, lakini wewe unaona ni kawaida kabisa. Na ni kitu unakiona ni yani kama bwana yeye nitapambana. Hauna pa kupambania. Hauna. Unaposema nitapambana, huna. Labda ukaendeshe mkokoteni. Labda ukaendeshe nini? Mkokoteni. Na unajua kabisa kwamba hayo mapambano unayosema nitapambana, hakuna sehemu ambayo unaenda kupambana. Hakuna. Mungu ndo amekuweka pale. Sehemu yako ambayo ilikuwa ni ya kukuinua, sehemu yako ya kukufanya uonekane, sehemu yako ya kukufanya ujulikane. Huna elimu, huna chochote. Mungu anakupa platform ambayo inaweza kukusaidia ukaonekana hata msomi hata kama ulikuwa hujasoma. Ukaonekana una maana hata kama ulikuwa huna maana. Ukaonekana una maisha hata kama ulikuwa una maisha. Anakupa platform. Sehemu yoyote unapopewa platform ni sehemu ambayo upaswi kwanza kutaka hela. Ni sehemu ambayo unapaswa kwanza kuonyesha ujuzi. Unapaswa kuambia, unapaswa kuonyesha watu kwamba I can make it. I have God. Nina uwezo wa kufanya chochote, nina uwezo wa kufanya lolote kwenye eneo hili. Kwa sababu gani? Nina uhakika aliyenileta mahali hapa ni Mungu. Then show them. Waonyeshe hicho ambacho unaweza kukifanya. Wape hicho kitu ambacho unaweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto ya taila wengi wa Tanzania, changamoto ya wajinga wengi wa Tanzania, hawataki kushow, wanataka hela. Yaani mtu anafanya, anafagia tu, nimechoka. Yaani tunatumikishwa, yani utafikiri sijui kitu gani. Yaani mtu haupumziki. Wewe umeenda kupumzika kazini. Kazini ni sehemu ya kupumzika. Nakuuliza, kazini ni sehemu ya kupumzika? Sio sehemu ya kupumzika. Things are not easy. Maisha yako hivyo. Kwamba unasikia tu ulale, mwamke wa Singida watu unakuta tu amekaa amelala. Yaani mikoa ambayo haijaendelea watu wamekaa tu, hawana cha kufanya, amelala. Nenda Lindi, watu wanaamka saa 4, saa 5, angalia mkoa ulivyo. Mtwara hivyo hivyo. Kinachowasaidia Mtwara na Lindi ni samaki baharini. Wao kutana na wavuvi wengi sasa wanawauzia mpaka watu inafika sehemu mtu unashindwa kuuzia kwa sababu kila nyumba imeshapelekewa samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vya kufanya zaidi ya kuvua, na sio kila mtu atavua samaki. Sasa katika mkoa wako kuna vitu vya kufanya zaidi ya kulima. Sio kila mtu atalima alizeti. Mtakula na alizeti, mchele, ugali, mambo mengine hayataenda, vitu vingine havitaenda. Kwa ni lazima akili zetu zifunguke.
Ni lazima fahamu zetu zifanye nini? Zifunguke. Tutoke kwenye utoto wa kukaa nyumbani kama watu wasioeleweka, wa kutegemea nguvu zetu kama watu wasioeleweka. Tujue kwenye dunia hii kuna nguvu ambayo inapaswa kutumika kukusaidia wewe, kukufikisha kwenye eneo fulani, kukufikisha kwenye hatua fulani, lakini kukusaidia kushinda kwenye mazingira mazito, mazingira magumu ambayo hayawezekaniki kwa namna moja au nyingine. Kila mara nazungumza, jamani, duniani tuna operation za falme mbili. You should understand this. Ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Lazima uliweke kwenye maisha yako. Ufalme wa Mungu usipotenda kazi ndani mwako, ufalme wa giza utafanya kazi kwenye maisha yako automatically. Yaani upende usipende, shetani atakutumia. Kama Mungu atakutumia, upende usipende, shetani ni wa kwako. Utalala naye, utaamka naye, utaenda kazini naye, utafanya chochote na yeye. Kwa kama shetani akiwa upande wako, baraka unategemea zinakufuata? Mafanikio unategemea na kufuata? Unategemea kuna vitu gani vinakufuata? Ndio maana nikakwambia upande wa giza wanaelewa mafanikio yao, wanayajua ni ya muda gani, na wanayajua hali zao ni za namna gani, wanaojua mwisho wao ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana inafika sehemu, hamna sehemu ambayo hakuna kanuni. Shetani ana kanuni. Unanisikia? Shetani ana nini? Ana kanuni. Hakuna sehemu ambayo hakuna kanuni. Mungu ana kanuni na shetani ana kanuni. Ukimfuata Mungu kuna kanuni zake, ukimfuata shetani kuna kanuni zake. Umesikia? Kwa kama duniani, yaani unatakiwa uishi hivyo. Uelewe kuna falme hizi mbili na ndio zinazotuoperate kwenye maisha. Yaani unaamua ni ufalme gani ukae kwenye nyumba yako, ni ufalme gani utawale kwenye maisha yako. Kwa kama utaamua ufalme wa Mungu ndio utawale, tafuta kuzifuata kanuni za Mungu. Kama utaamua ufalme wa giza ndio utawale, pambana kufuata kanuni za giza. Kanuni za giza, kumtoa mama yako sio kitu cha kawaida. Kafara Kule kafara zinamwagwa. Na sio kafara za ajabu ajabu. Kafara za maana. Yaani kule ili utoboe Singida hii uikamate, lazima muangushe mamako mzazi. Na nisikie vizuri. Ili ukamate na kutawala lazima uangushe mtoto wako firstborn. Mtoto wako unayempenda awe zezeta, awe mpungunyana lisiloeleweka, hapo utajikuta unatawala kwenye ufalme wa giza. Mnanisikia vizuri? Utashangaa, ndio unashangaa sasa, mbona hawa watu hawajaokoka lakini wanatawala? Nimekwambia jiulize, wana nguvu gani nao wapa wao kutawala? Kuna nguvu gani nyuma yao? Lakini sisi tukizifuata kanuni za Mungu tunawapiga chini na nguvu zao walizoua wazazi wao, walizoua watoto wao. Sisi hatutaua watoto wetu, lakini tuna vya kwetu vya kumfanya ambavyo vitatusaidia sisi tuweze kufika pale juu yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu umekapata. Sasa nataka uelewe ni kitu gani tunachoenda kukizungumza. Hapo nilikuwa nakupeleka sasa ili uelewe kwamba ni kitu gani tunachoenda kukizungumza. Mathayo sura ya 6 mstari wa 25, mstari wa 25 mpaka wa 34. Nani anatusomea? Kuna msomaji hapo? Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 mpaka wa 34. Unasema hivi. Mmeshafika? Mmeshafika kwenye Mathayo 25 mpaka 34. Unaweza kusoma vizuri? Haya, soma kwa kituo.
Nitasoma kwa msaada wa Yesu. Kwa sababu hiyo ninawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Subiri hapo hapo. Weka kitu hapo hapo na upakumbuke. Amesema waangalieni watu. Hawafanya nini? Na nini? Wala lakini Hawasumbukii maisha ya ndege. Wanalishwa. Amen. Wanalishwa. Jaribu kuimagine. Yaani Mungu kama anaweza kuwahudumia ndege. Kwa sababu ndege akikosa chakula si anakufa? Si anakufa? Mnyama yoyote tuseme labda akikosa chakula si anakufa? Jamani, tungekuwa tunakutana na wanyama wanakufa ovyo ovyo. Huko kwenye misitu wanyama wangekuwa wameshakufa wengi sana. Lakini niambie, kuna soko gani ambalo wanaliendea wenzetu wale? Wale wanyama kuna masoko yapi ambayo wanayaendea mpaka miili yao imeshiba? Unakutana na tembo ameshiba mpaka unajiuliza, da, amekula wapi? Simba mpaka akikoroma mpaka sehemu kijiji kizima kinatikisika. Unafikiri angekuwa na njaa angesema wewe mnaelewa tu nyinyi, wewe funga siku tatu kavu. Funga tu siku tatu kavu. Ulimi huu na huu havikutani. Mate yananatiana tu. Usiniongeleshe, siko kwenye mood saizi. Sijisikii kuongea, ni hali yangu nasikia kama nyota nyota, yaani naachana na mimi. Haleluya. Hapo ni siku tatu tu. Umekosa nini? Chakula. Lakini ndio hali haieleweki. Wengine ndio hawawezi kabisa. Wengine ndio wafanya nini? Hawawezi kabisa. Niambie hawa ndege, wanyama, kuku, nini? Hem, tujiulize wenzetu. Wengine mko hapa mnafuga na kuku, mnafuga sijui nini. Saa nyingine unajisahau hujampa kuku maji, hujampa kuku sijui nini, mnajisahau. Umeona wanapata shida, wanakufa. Yaani nasemaje, tungekuwa tunakuta mabanda ya kuku yamekufa tu, kuku amekufa ovyo ovyo. Wanyama basi tuzungumzie wa misituni kule, kwa sababu hamna mtu wa kuwapelekea chakula. Tungekuta wamekufa. Twiga wamekufa, punda wamekufa, simba wamekufa, hakuna mnyama hata mmoja. Hawa ndege tungekuta wanadondoka, wamedondoka, wamedondoka. Lakini kila siku taifa limejawa na ndege, dunia imejawa na ndege. Wanaamka asubuhi wanapepea tena, wanalia na nyimbo nzuri na sauti nzuri, kana kwamba wana maisha mazuri. Unajua mtu mpaka ujikute unaimba, una sauti inatoka vizuri. Sisi kwa level tulionayo ni mpaka umeshiba. Maisha una mawazo. Lakini mtu ukiwa na mawazo sauti haitoki. Mtu akikwambia tuimbe, na. Yaani akili haisomi nini? Wewe unaniambia niimbe hujui nyumbani kwani kwa saizi na hali gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio matatizo tulionayo kama binadamu. Sio kwani ni uongo? Hasira zisizokuwa na maana zinainuka kwa sababu ya njaa. Hasira zisizokuwa na maana zinainuka kwa sababu huna pesa. Yaani umepokea mshahara, unarudi kwenye akaunti ya benki kuangalia ukachote pa, unakutana na sifuri. Nini? Kausha damu amekukata. Umeshakatwa tayari na SACCOS, umeshakatwa tayari na sijui akina nani, mnawajua wote. Mmeshakatana. Na wengine mmeshawapa na kadi mpaka na vikundi. Mlivaa madela, mlivaa na nini, lakini hizi zinaswapiwa tu hela zote. Ukirudi unaangalia, nikaangalia labda kuna muujiza. Unakutana na muujiza wa zero. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka pale ukikutana na mtu unatamani hata mpasue kipao. Hakujui umfahamu. Nini? Hela una. Kwa niambie, kama mtu huna hela unakuwa kana hasira kiasi hicho. Mungu mnakaa naye vizuri? Unaweza kukaa na Mungu vizuri? Hebu tunaambiwa tengeneza na mahusiano yako na Mungu. Ni ngumu kutengeneza mahusiano yako na Mungu kuna njaa. Ni ngumu. Unanisikia vizuri? Ni ngumu. Nakwambia hakuna kitu kizuri kuwa na Mungu alafu wewe na hela. Unaenda kumwabudu Mungu kunajua chakula kipo nyumbani. Ai, yani utaruka mpaka mbingu ya sita, sijui ya saba, mnazijua mbingu wenyewe, sijui ya 10. Haleluya. Nini unajua bwana mimi fresh. Yaani ni kama siku ukiwa umepokea mshahara. Meno yote 32 nje. Watajua hiyo nguo bei gani? Hiyo nguo. Sio hiyo, ile pale. Utasumbua watu. Wakati siku zote unapita pale unaziona hizo nguo. Hutaki kuulizia, unaziangalia. Hata sasa umepata hela, hebu hiyo nyingine. Hiyo ya jinsi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maisha magumu na machafu na mabaya kama Mkristo kukosa vitu. Nakwambia ni bora ufunge kwa sababu Mungu ametaka ufunge, lakini sio unafunga kwa sababu una chakula. Maombi yako yanaweza asijibiwe. Unanisikia vizuri? Maombi yako yanaweza asijibiwe kwa sababu sio kwamba hata umefunga, una njaa, chakula kipo. Lakini mtu anaye chakula nacho na ameamua kutokula, anamtafuta Bwana, huyo kamaanisha. Huyo kafanya nini? Kamaanisha, yani huyu mtu ameamua kwamba mimi maisha yangu ni Mungu, maisha yangu ni Yesu. Huyo amemaanisha. Lakini hizi mtu anakuambia tu tuko kwenye mfungo, na mimi wewe unanihusu. Alafu kwa sababu huna chakula unaliunga. Wewe hamna, tuko na wewe kwenye mfungo. Wewe yani wewe nikwambie, ikitokea mtu akakupa chakula tu pa, mfungo unaukataa pa. Yesu ameshanijibu. Ameshanijibu. Tayari nimeshajibiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niambie, unafikiri Mungu ni katili kiasi hicho aweze kuwapa mbuzi, aweze kuwapa simba, aweze kuwapa tembo, aweze kuwapa wanyama wa misituni chakula, akunyime wewe? Nauliza, unafikiri Mungu ni katili kiasi hicho ampe utawala mnyama kwenye msitu? Anatawala. Ukimkuta kwenye eneo lake pale yuko anatawala. Yani ni sisi tunaamua tunayoingilia. Lakini unamkuta ana shida, yani anatawala, anajitawala, yuko na raha zake na nini. Unafikiri ni kitu gani kinachowasababisha wenyewe wanaweza kutawala kwenye maeneo yao, kwenye misitu yao? Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kukufikirisha kwamba unafikiri ingekuwa Mungu ni katili wangekufa wale. Wangekufa wale. Lakini Mungu ametuweka sisi hapa, amesema ametupa mamlaka kuweza kutawala ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kitu kitambacho kinachotambaa juu ya nchi. Manake sisi tulipaswa kuwa na maisha mazuri kuliko hata wale wanyama. Na mamlaka hayo tumepewa. Vitu hivyo tumepewa. Lakini ni kwa sababu gani hatuna? Leo hii sisi ndio tunaishi kwa shida. Wakristo ndio tunaishi kwa matatizo. Yaani changamoto ni nyingi. Watu wako mahali hapa mpaka ukimwangalia mtu unasema Mungu wangu huyu sijui anafikisha kesho. Shavu limeingia ndani, jicho limemtoka nje. Mpaka unajiuliza kuna kitu gani kinaendelea? Sio mgonjwa, sio nini. Maisha. Maisha. Mimi hayo maisha nimeyapitia. Nimeyapitia, yani sio kwamba sijapitia, ndio maana nakwambia niko hapa mahali hapa kukwambia. Sasa Mungu mpaka anazungumza kwamba msisumbuke. Manake kwa nini unasumbuka mpaka jicho linakutoka, shavu limeingia ndani? Unajua ni bora ukonde kwa sababu umeamua kumtafuta Mungu. Yaani unaamua kukonda kwa sababu pesa unazo, ila nimeamua tu kwa nafunga, naomba na nini, mkondo wangu huu mimi ni Mungu. Yaani sio kwamba kuna kitu kimepungua kwenye maisha yangu. I never want. Hallelujah. Sijapungukiwa na chochote. Pamoja na wembamba wangu unaoniona nao, sijafanya nini? Sijapungukiwa na chochote. Sasa ukiona mtu ni mwembamba, mashavu yameshatoka, jicho limemtoka, yani hali ni mbaya, mzee sio mzee, kijana, havijulikani. Huyu mtu ni kazi, yani ni kazi kukaa na Mungu. Yani tunaweza tukampigia injili mpaka kesho hali yake ni mbaya. Sasa sikuelewe. Anachotaka saizi ni chakula. Mpe chakula muone. Sasa unaweza kuongea tukaelewana. Mmesema Mungu? Chakula tayari kimeshaingia ndo anakuelewa vizuri. Unafikiri kama sasa hivi tungeweka hapa mabuffet? Hapa ingekuwa ni mtafutano. Tukupige buffet alafu tunakupiga injili. Kwa jina la Yesu, mje na kesho. Yaani msiache kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna buffet hamna. Mimi sielewi anazungumza nini, ngoja nikatafute chakula. Mtu anaamka tu anaamua tu kunyanyuka na kamkoba kake huyo. Mwingine unakaona tu ka wallet kake hali yake ni mbaya. Wallet tu hali ni mbaya. Anakaficha huko. Hapa kuna watu tumekaa hapa wanajaribu kuelewa waelewi.
Ni hali ni mbaya majumbani. Hali sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninakwambia, mimi nilikuwa nafanya biashara enzi hizo, niko naishi huko mtaani enzi hizo sijaokoka. Nimezaa katoto. Nahangaika sasa maisha yangu hapa yatakuwaje kwaje, sina kazi, sina chochote. Niko nauza mitumba yangu. Niko nauza. Nimebeba kibegi changu kwa hapa, alafu mbele nani mgongoni nimebeba mtoto. Sasa siku moja mama akaja. Twende, kuna mtumishi wa Mungu mkubwa anakuja. Njoo ufunguliwe wewe na maisha yako. Angalia hali yako ilivyo mbaya. Njoo huku ufunguliwe. Ndio maana hata maisha yenu hayaeleweki. Umekaa na mwanaume hata muoani, hamueleweki. Njoo hapa ufunguliwe. Nikamwambia isiwe shida. Basi enda, uwanja umejaa pale Mwanza, furahisha watu wanafurahi. Najiuliza huyu mtumishi ni nani? Ana kitu gani? Nikamwambia mama, hichi hapa kiti changu nishikilizie, nakuja. Nikachomoka nikaenda kwanza Bwiru kidogo nikauze biashara yangu, nirudi ili ikieleweka nimechoka nijulikane kama ngaa mama haeleweki. Kwa sije nikarudi nyumbani sina chakula. Nikaenda nikauza, nikawa nampigia simu, ameshakuja? Mtumishi ameshakuja. Anakaribia, namalizia dakika chache tu nafika hapo. Kauza nikapata ka 2000. Nikasema hii 2000 hata nikisema nitatoa sadaka 100 200 sio shida. Kana kubaki buku, mtoto wangu amepata chakula. Karudi sasa. Nilifika pale hata mtumishi alipofika tu, haleluya, na mimi amen. Tayari na buku. Ningekuwa niko kwenye kiti sina hela sina, unafikiri ningeangalia amen? Unafikiri ningeweza? Singeweza. Sasa niambie, buku mbili unaifurahia kiasi hicho? Haleluya. Buku mbili unaifurahia kiasi hicho? Hali mbaya, maisha magumu. Yaani tumetoka pale, mtumishi amekuja ameombea watu hawawezi kujiweza, hawawezi kutembea, wameletwa na magodoro na manini, wameombewa na kuambia wameombewa. Nikijiangalia mimi narudi nyumbani, nimetoa sadaka yangu sijui shilingi ngapi. Kwa hiyo nimebakiza kama 1000 sijui mia ngapi. Najiuliza sasa, mbona kama badala ya kuongezeka imepungua? Mambo yanaendaje haya? Hapo sasa tunabarikiwa, mbona sielewi yani? Nitatamani nikutane barabarani na lidodosa, yani nikutane tu na muujiza, yani kwanza leo milioni 100 hii hapo, kaanze maisha. Lakini kila unapoenda ukutani nacho, yani unakutana na, yani ni hasira, watu wamenunaniana. Hebu achana unani, tuko kwenye gari, mtu unasogea huko na nyuka jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, maisha mpaka lini? Maisha namna hii. Nilikuwa sina hela, yani siku ina asubuhi ndio naamka kutafuta hela. Hiyo hela ni inatumika kwa siku hiyo. Kwa hiyo asubuhi yake tena unatafuta tena hela nyingine. Hiyo nayo inatumika kwa siku hiyo. Asubuhi yake tena unaenda unatafuta hela nyingine. Kwa hiyo kuna siku nyingine unakuta hamna hela. Mimi nimekula ugali na maji ya chumvi sana. Ugali na maji ya chumvi, mtoto wangu amekula ugali na maji ya chumvi sana. Lakini nilipokuja kuambiwa habari za Yesu, nilipokuja kuelewa kuhusiana na habari za Mungu, mtu wa Mungu, EIM, nilikuwa nasumbuka. Nilikuwa nasumbuka. Kwenye maisha nimesumbuka sana. Yaani unahangaika, unaamka asubuhi, unajaribu huku, unajaribu huku, unajaribu huku, unatuma, unapiga kuna kitu kama kitalipa akilipi, unajaribu kurusha kule ndoano, unarusha kule ndoano, unarusha, hakuna sehemu yoyote unayopata. Hakuna. Nini? Nguvu nyingi sana inatumika, lakini matokeo siyaoni. Matokeo siyapati. Najiuliza, what is happening? Kuna kitu gani kinatokea? Mbona maisha yamekuwa magumu? Na kusoma sio kwamba sijasoma, kusoma nimesoma. Ofisi zenyewe ninaenda, interview zinagoma. Sipati kazi. Ilifika sehemu nikaacha, mimi nikasitaki kazi tena. Wewe bora biashara tu. Biashara yenyewe naenda saa nyingine unauza, nilikuwa nauza nguo za ndani. Naenda kwenye chuo nilichokuwa naenda mpaka kwenye chuo nilichokisoma. Wale wanachuo mpaka walikuwa wananidharau. Wananiona kama sijasoma. Wakati nimesoma chuo hicho hicho. Na hawajui. Kwa sababu gani? Nauza chupi. Haleluya. Kwani ni uongo? Kwani zinaitwaje? Haleluya. Si ndio zinaitwa hivyo? Yaani tu sisi tulikuwa tuna nguo za ndani. Ndio hizo hizo. Napeleka, hizi sio quality zetu. Wanachuo huyo ujue. Kama hizi sio quality zetu. Alafu kila siku natutetea mbona kama hizi hizi. Hizi hizi. Mimi naitafuta hela ujue, alafu unaniambia hizi hizi, wewe mimi nimesoma hapa.
Wewe hujui maisha huko mtaani yakoje. Wewe endelea, endelea. Haleluya. Anarudi naenda napambana natafuta tena kwingine. Nakuta mwingine ana dada una mtoto. Basi hapa 5,000. Katoto kama kaniingia kalinisaidia saidia kiasi fulani. Kuna namna ambayo nilikuwa nikipita siuzi kabisa. Siuzi hata 10, ila napata tu hela kwa sababu ya mtoto. Sikwambii ukazae ovyo ovyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inaweza nini nikaenda nikazaa na mimi nikaanza kuzunguka. Utazunguka mpaka mtoto atakufia kwenye nani. Neema zinatofautiana. Na sio kwamba nilitamani iwe hivyo. Haleluya. Wanakujaga tu mapito ya duniani tu, umepita pita huko na nini vikatokea, basi hamna namna. Si ndio? Sasa nimesumbuka duniani, nimehangaika. Wewe unahangaika na mtoto. Au sio kwamba hata kwamba okay ni mtoto anakusaidia unapata kaela, lakini sio kwamba maisha yametoboa. Kesho unarudi mkaa hamna. Gesi nishaga tupa kabisa mahali pembeni, sina hela. Yaani ni gesi imebaki tu kama fashion. Mtu akija aone kama naona gesi, kumbe hamna lolote. Lakini gesi limeshawekwa pembeni. Hiyo hela kuweka gesi shilingi ngapi? 20. Nimepata matumizi ya wiki kama ngapi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jaribu kuimagine mtu wa Mungu uko katika condition hiyo. Maana unasumbuka kwenye hii dunia mpaka hizi zinaamua kutoka zenyewe. Mimi zimeanza kuja, unaona mfikiri? Hizi zilianza kuja toka enzi hizo, niko nahangaika. Niko nasumbuka. Kuna watu mnaanza mpaka hali zenu, miili yenu. Yaani imesha goma, hata upake lotion ishashindikana. Ishashindikana, jua ulishapigwa na jua mpaka basi. Ushapigwa na jua mpaka akieleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesumbuka. Mjomba anakupa hela leo, anakupa hela kesho, anakupa hela kesho kutwa, amechoka, anaachana na wewe tena. Ba mdogo amekupa hela leo, kesho, kesho kutwa hataki tena kukusikia. And you should understand, maana huwezi kusema unamtegemea mjomba wako kwenye maisha yako yote. Atakupa leo hela sawa, kesho atakupa, kesho kutwa lazima achoke. Ana familia na yeye, ana vitu vya kufanya, ana mambo ya kufanya. Unategemea kutunze wewe? Naulize, unategemea kutunze wewe? Alafu kuna mtu analaumu. Na mimi nitakuja kutoboa tu. Tutaona tu. Na ndio maana wanaendelea kufanikiwa na wewe utoboi. Kwa sababu gani? Wewe umeweka akili yako kwamba mjomba anatakiwa anisaidie. Ana familia, ana majukumu. Hajaletwa duniani kukusaidia wewe. Wewe una sehemu ya kwako ya kujisaidia. Amen. Na wako kusaidia wewe ndio huyu tunayemsoma sasa hivi. Ndio huyu Mungu anakuambia usisumbuke. Kwa nini unaenda kwa mjomba? Kwa nini unaenda kwa baba mdogo? Kwa nini unaenda kwa kaka? Wakati mimi na uwezo wa kukulisha, wa kukuvisha, wa kukupa hiyo kazi. Kama nimeweza kuwalisha wanyama huko maporini na hakuna anayeweza kuwaua, anayeweza kufanya chochote, wako wanatawala wenyewe, wako wanaishi wenyewe. Inashindwaje kwako wewe? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahangaika sana, tunasumbuka sana kwenye hii dunia. Lakini tuna vitu tunavyovikosa. Kuna mambo ambayo tunayakosa. Endelea, umeisha wapi?
6.
Ai, endelea.
Anasema nini je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Umesikia?
Mstari wa 30, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wenye imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote.
Hapo hapo. Haleluya. Baba yako wa mbinguni anajua mpaka kesho yako. Anajua sasa hivi uko kwenye hali gani. Nikwambie, baba yako wa mbinguni anakujua kuliko hata baba yako mzazi. Unakataa? Hiyo dhambi fulani ambayo ulifanya baba yako mzazi anaijua? Anaijua? Ila baba yako wa mbinguni anaijua.
Jana kuna sehemu ulienda. Jana kuna sehemu ulienda kwa kuficha ficha. Babako anapajua? Ila babako wa mbinguni anapajua. Sasa nikuulize, kama babako wa mbinguni anajua vichocho vyote unavyopita, makorokoro yote unayoyafanya, kila ujinga unaofanya, anakuona mpaka hata ukitaka kwenda kudumikia chooni, uamue kuingia chooni ndani. Yaani uamue kuingia kwenye tundu la choo, anakuona. Uamue kufa, uamue kujiua, anakuona. Huyo anakosaje umuhimu kwenye maisha yako? Anakosaje umuhimu kwenye maisha yako? Anakuambia kama anaweza kuvalisha, anaweza kuyavisha majani ya kondeni. Anaweza kuvisha ndege au wanyama. Inakuwaje ashinde kukuvalisha wewe? Does it make sense? Unafikiri hii ina maana kabisa? Nauliza tena, yani Mungu kama anaweza kuyavalisha majani ya kondeni, majani yanakuwa, kwani wewe ndio una nini? Tunakuta majani yamekuwa hapa, sisi tunaleta mashine inatoa majani. Nauliza, kuna sehemu umeyakuza majani wewe? Haleluya. Haya majani haya hapa tunakuja na haya hapa. Mpaka kuna muda sasa unaona kama kelo. Nani anayeyakuza? Nani anayeyakuza? Nani aliyapandisha haya majani hapa? Nani aliyeyaotesha haya majani haya? Ni nani? Unafikiri anashindwa kukuza biashara yako? Unafikiri anashindwa kukuza kazi yako? Unafikiri anashindwa kukuza ndoa yako? Kwa nini umeweka tumaini lako kwa hao wanaume? Kwa nini umeweka tumaini lako kwenye hiyo biashara? Kwa nini umeweka tumaini lako kwenye hivyo unavyoviwekea tumaini? Kwa nini umeamua kutegemea dunia? Kwa nini umeondoa thamani ya Mungu kwenye maisha yako? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Imagine, yani mimi nataka kuanzia leo ili upite na kuelewa kwamba imagine kama majani yanaweza kututawala hivi, yanajotea, yanaota mpaka yanatusumbua. Yanatusumbua, kwani uongo? Yanatusumbua zaidi. Sisi tumekuja hapa kwenye ibada, tunakutana na majani makubwa, imebidi tuyatoe. Imebidi tufanye nini? Tufyeke. Sio wanafunzi wanaomwagilizia hapo. Wala wa usiku, kwani unafikiri wenyewe wanataka yakue? Hataki. Lakini yamekuwa yenyewe. Yanamwagilizwa na Mungu, yanaoteshwa na Mungu, yanakuzwa na Mungu. Wewe ni mbegu ambayo Mungu ana uwezo wa kuikuza, anaiotesha vizuri na anaipa chakula chake vizuri na ikatoa matunda yake vizuri. Haleluya. Ni kitu ambacho unapaswa kukielewa. Elimu na vitu vingine vyote tunavyovipata kwenye dunia hii ni vitu ambavyo tunavipata kwa mfano kama ni elimu, ni kitu ambacho unapata kwa ajili ya kukusaidia kuondoa ujinga kwenye baadhi ya maeneo fulani, kuondoa ujinga kwenye baadhi ya sehemu fulani. Lakini unapaswa kuelewa kabisa, bila Mungu elimu yako haina msaada. Bila Yesu Kristo elimu yako haina msaada. Na ndio maana umesoma na degree unayo, lakini bado maisha yako ni ya kawaida sana. Maisha yako ni ya kawaida sana. Mna masters na PhD, angalia madaktari wanaishi maisha ya ajabu sana. Doctors na PhD zao wanaishi maisha ya shida mno. Wanaishi maisha ya kawaida sana. Unafikiri ni kwa sababu gani? Ndio mtumishi amefundisha hapa, vinyago hivyo. Unakuwa ndani mwako unafikiri akili ya shule ndio inaweza kukupa maisha. Akili ya darasani ndio inayokupa maisha. Usizitegemee akili zako. Yaani akili ya PhD haikupi maisha, mimi nakwambia. Akili ya Mungu nyingi sana ikiingia kwenye maisha yako utasaluti. Utasaluti kwa sababu kama ni udaktari, kama ni nesi, utakaa kila wakati unajiuliza hii akili nimeitoa wapi? Hujasoma, yani unasema hichi kitu, haya mawazo nimeyatoa wapi? Kwa akili yangu ya PhD, haya sio mawazo yangu. Haleluya. Utasema kwa akili yangu ya PhD, haya sio nini? Sasa kama mtu mwenye PhD ameamua kusimama na Mungu akampa mawazo, wewe ambaye hujasoma, unafikiri Mungu anakunyima? Nakuuliza, unafikiri Mungu anakunyima? Sasa ndio kitu ninachokilalamika kila siku kwamba wewe darasani umefeli, shule hujaenda, kwa nini usitafute hata mawazo ya Mungu akukusaidia kwenye maisha? Haya mawazo ndio mbegu zenyewe. Hizi njia za Mungu ndio mbegu zenyewe. Biblia inasema mawazo ya Mungu yako juu sana.
Sio PhD iko juu sana, sio degree iko juu sana, sio uzuri wako ndio uko juu sana. Mawazo ya Mungu ndio yanaweza kukufanya Singida hii ukawa juu sana. Njia za Mungu ndio zinaweza kufanya Singida hii ikawa juu sana. Kwa lazima u break yourself down ili uruhusu mawazo ya Mungu ambayo yako juu sana ya take charge in your life ili uweze kuwa juu sana, kwa sababu kama utaamua mawazo ya Mungu yafanye kazi, mtu wa Mungu hakuna wa kukuzuia. Lazima uwe juu, kwa sababu neno la Mungu siku zote ni halisi. Mungu wetu sio muongo, neno lake sio la uongo. Mimi nakwambia kwa sababu mimi nimeliona likitenda kazi kwenye maisha yangu. Si nimekupa tu ka historia kangu kafupi yako. Si umenisikia na kuzungumza kwa ufupi tu hapo kwamba nauza nguo, nahangaika, mkao unanikosa, chakula kinanikosa, nakula ugali na maji ya chumvi. Lakini sasa hivi niambie, mimi ugali wa maji ya chumvi siukumbuki. Mtoto wangu siku moja mtumishi anamwambia, hivi wewe unajua ulishaikula ugali na maji ya chumvi? What? Kashtuka. What? Me? Ugali? Kiswahili hajui, hawezi kutamka maneno mengine vizuri. Ugali maji ya chumvi? Is a boy. Ugali na maji ya chumvi. Anavyoongea Kiswahili ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia ujue umekulia Usukumani wewe. Wewe ulikuwa unaongea yani Kiswahili cha Kisukuma. Sasa hivi unasema ugali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani akumbuki kama wewe kulikuwa ugali na maji ya chumvi, akumbuki. Hakumbuki hata nyumba aliyokuwa anaishi kama ilikuwa ni ya udongo. Hakumbuki. Na yani haelewi kama alishawahi kuishi kwenye hayo mazingira. Haelewi. Wewe umeishi kwenye nyumba na unakaribia kudondokewa wewe. Haelewi. Haelewi. Anamwambia mwenzake, you don't know English very well. I am the master of English. Naambia wewe ndugu yangu, wewe Msukuma wewe. Wewe. Saizi unasumbua wenzako kusema you are the master of English. Unajua ulikotoka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jaribu kuimagine mpaka mtu anasahau mazingira alikotoka. Anasahau kama by the way kwa sababu alikuwa mdogo, kwa hiyo akumbuke. Akumbuke. Lakini imagine angekuwa anaishi mpaka sasa hivi kwenye hayo mazingira. Angekuwa anaishi mpaka sasa hivi kwenye hayo mazingira. Mimi ndio maana mara kwa mara naambia mzazi, unaposimama vyema kwenye nafasi, watoto wako wanaishi maisha mazuri. Watoto wako utawapeleka sehemu nzuri. Asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiniulize imekuwaje kwaje. Mimi ninakwambia kilichonisaidia, kilichonifanya mpaka sasa hivi nakwambia sisumbuki, ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mengine yote mimi siyatafuti. Unikuti sasa hivi mimi nasumbuka kwanza kichwa changu, Mungu wangu itakuwaje? Yesu wangu sijui chakula itakuwaje? Huko siko. Siko. Kwa sababu gani? Nimeshajua ukweli. Nimetambua ukweli kwamba kumbe sisi tunajihangaisha wenyewe. Unatafuta chakula wewe mwenyewe, utahangaika sana. Ghala lako hautalijaza. Utalijaza. Lakini ukiamua Mungu mwenyewe aamue kulijaza ghala lako, ziko kanuni. Amen. Mimi saizi kwenye maisha nishasema hivi, kama ulivyovisha majani, mimi ni zaidi ya majani. Mimi ni zaidi ya punda. Mimi ni zaidi ya simba. Mimi ni zaidi ya tembo. Lazima utafanya kwangu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea hapo mstari unaofuata.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Anasema tafuteni kwanza nini? Kwa hiyo tuachane kwanza sasa hivi na mambo mengine yoyote. Mnanielewa vizuri Singida? Unataka kutawala kwenye mkoa huu? Unataka kufanikiwa kwenye mkoa huu? Nisikilize vizuri. Achana na kuhangaika kuanzia leo na hayo unayohangaikia. Achana kusumbuka na hivyo unavyovisumbukia. Mmenisikia? Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme. Ufalme ni utawala. Mmenisikia? Ufalme ni nini? Ni utawala. Maana yake tafuta utawala wa nani? Wa Mungu na haki zake. Maana yake haki ya Mungu ndio isimame kwenye kila eneo la maisha yako. Yaani unaamka asubuhi jiulize, je, Nimesimama sawa sawa na Mungu alivyotaka nisimame leo? Ni amka yangu hii asubuhi, nimeamka sawa sawa na vile Mungu anavyotaka niamke, au nimeamka tu kama likuku fulani lisiloeleweka, naamua tu kwenda popote ninapotaka kwenda? Amen. Je, kuna mtu nimemkosea leo? Je, kuna mtu nimejibizana naye ubaya leo? Maana Mungu anatembea kwenye haki, anatenda haki. Kwa ukiamua kukaa kwa haki kwenye biashara yako, you prosper. Unachanua. Nini? Utawala. Tunaanza sana na utawala, si ndio? Utawala wa kiungu utende kazi kwenye maisha yako. Maana sema tutafute kwanza ufalme wake. Maana tunachopaswa kuhangaika nacho sasa hivi ni kutafuta utawala wa kimungu uweze kuonekana kwenye maisha yetu. Maana utawala wa kimungu ni Mungu akuongoze. Tunapozungumza utawala kwenye taifa letu la Tanzania, maana ni uongozi, si ndio? Uongozi wa nini? Kwenye taifa la Tanzania nazungumzia sasa uongozi wa nini? Wa serikali. Kwa tunapozungumzia utawala wa kimbingu, maana ni uongozi wa kinini? Wa kimungu, ufanye kazi kwenye maisha yako. Getting out of your bed, tafuta uongozi wa Mungu. When you moving to a business, tafuta uongozi wa Mungu. When you are moving to a church, tafuta uongozi wa Mungu. Usiende sehemu bila kuongozwa na Mungu. Mungu akikuongoza, manake utawala wake unaingia pale. Atakupa njia, atakupa mawazo, atakusaidia kujua cha kufanya. Kwa sisi tunakaa muda mwingi tunapoteza kwa sababu tunachoka kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Tunaona shida kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kutafuta uongozi wake. Lakini uko tayari kukaa ofisini na kusikia maongozo ya bosi wako na kuyafuata. Si mko hapo watu mmeajiriwa? Hamjaajiriwa? Nimeuliza hapa kuna watu mmeajiriwa, si mmeajiriwa hapa? Nyie ndo mabosi. Haleluya. Mmeajiriwa na mkifika ofisini mnakutana na uongozi pale wa kufanya kazi kwamba leo utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Ueni tu. Utakutana na leo, hebu mfanyia, leo shughulika na ile hapa. Leo pita kwenye hicho hapa. Leo pita, maana yake ndio uongozi unapewa huo wa kutenda kazi yako ili umlete matokeo kwenye ofisi yenu. Sasa kama unasimama vizuri, mwenyewe unaamua kufuata maongozi ya bosi wako. Unafuata maongozi ya kile ambacho umepewa kwenye utawala wako wa ofisi pale. Maana ni utawala sasa, si ndio? Wa ofisini kwako. Wanakupa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na unafuata taratibu zote za ofisi. Alafu nyumbani umeondoka, hujaamua kujua Mungu anataka ufanyeje. Maana umeenda kwenye ofisi, ufalme wa Mungu haujaenda pamoja na wewe. Utawala wa Mungu haujaenda pamoja na wewe. Unachokifanya sasa hivi ni akili zako na nguvu zako ndio unazozitumia ofisini. Kwa utawala wa kiofisi ndio unaofanya kazi kwenye maisha yako na nguvu zako ndio zinafanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakuna yani utahangaika. Kitakachokuja kwenye maisha yako ni cha ofisini. Utakachokula ni cha ofisini, na cha ofisini nikwambie tu kwa lugha nyepesi labda. Pesa ya ofisini sasa lile si ni jasho lako eh? Si ni jasho lako lile? Hilo hilo, yani hilo hilo halina baraka niseme, kwa sababu hakuna uungu ndani mwake. Hakuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi kwenye ile pesa. Hakuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi kwenye ile biashara yako, kwenye ile kazi yako. Kwa hiyo kila unachokifanyia wewe, unafanyia nguvu yako, jasho lako, juhudi zako hapo. Kwa hiyo ndio maana unaona nakitoa nikipeleke nikalipe kodi, nikalipe nini, mbona kimeisha? Wewe nikakope, wewe nikakope. Leo hakiwezi kutosha hata siku moja. Biblia inasema akae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo atazaa sana. Wala pasipo mimi hakuna anayeweza kuzaa. Kwa pesa yako, mshahara wako haukai na kuzaa kama Mungu atakaa kwenye maisha yako. Ndio maana mnaona mambo ni magumu, kwa sababu jasho lenu mnalolitumia halizai. Halizai. Hakuna Mungu. Hakuna Mungu anayetawala kwenye biashara yako. Kwa sababu gani? Unajiongoza mwenyewe, umeamka bila uongozi wa Mungu. Mimi niambie leo tu yenyewe leo hii, Mungu amekwambia nini kwenye siku yako ya leo? Mungu amekuongoza kitu gani kwenye siku yako ya leo? Je, unalo neno la leo ambalo umeamka nalo, unatembea nalo siku ya leo? Unalo? Tunapozungumzia uongozi wa kimungu ni neno.
Kwamba you are getting up in the morning. Una neno la kukusaidia kwenye biashara yako. Una neno la kukusaidia kwenye ofisi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema chanzo cha kila kitu ni neno. Hapo mwanzo alikuwepo. Hapo mwanzo kulikuwa na nini? Hakuna namna ambayo unaweza kusurvive. Neno ndio linaloleta utawala wa kiungu kwenye maisha yako. Neno ndio linalokufanya unasimama kama mfalme kwenye nafasi yako. Sababu unaposema mimi ni Yesu Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, manake tayari wewe ni mtoto wa mfalme. Sasa kama wewe ni mtoto wa mfalme, unatakiwa uishi kifalme. You are the king. Hallelujah. Unaposema Yesu yuko ndani mwangu, manake you are the king. Wewe ni mfalme, lakini angalia unavyoishi maisha ya kitumwa. Angalia unavyoishi maisha ya ajabu. Anasema bali utafuteni kwanza uongozi wake. Utafuteni kwanza utawala wake. Utafuteni kwanza ufalme wake. Lakini kila siku unaamka asubuhi, huna mwongozo wa Mungu. Huna neno la Mungu. Ni kitu unachotakiwa kukielewa kwamba hichi ni kitu very sensitive, sio cha kupuuza. Wewe unaamka asubuhi na elimu. Wewe unaamka asubuhi na kazi. Wewe unaamka asubuhi na biashara. Yaani ndani mwako, kichwani mwako unaamka asubuhi, hey, sijafungua duka Mungu wangu mpaka saizi. Nakwambia utaenda kulifungua duka na wateja huwaoni. Ukiona wateja hela haina maana. Sije nikawa nimedondosha humo vitu vya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafungua duka kwa sababu duka halina nguvu ya kuipa support. Duka lina nguvu ya kwako. Linatumia akili ya kwako. Linategemea akili ya kwako. Kwa kile akili yako ilipoishia ndio duka lako litakapoishia. Kile akili yako itakapokuongoza ndio duka lako litakapoishia hapo hapo. Lakini mawazo ya Mungu atamka, atakwambia unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Tembea kwa ushindi siku ya leo. Kwa unatembea kwenye duka lako huku unaenda kwa ushindi. Unasema nimeambiwa na Mungu, siku yangu ya leo ni siku ya ushindi. Ninaitamkia biashara yangu ushindi. Ninaitamkia biashara yangu ushindi. Ninachokijua neno la Mungu halirudi bure. Biashara yangu wewe ni mshindi. Biashara yangu leo unashinda. Hakuna bidhaa ambayo haitakaa mahali hapa, itakaa mahali hapa kwa mwezi mzima. Bidhaa zilizoko mahali hapa zinatoka. Bidhaa zilizoko mahali hapa zinaondoka. Siku ya leo ninauza. Siku ya leo ninashinda. Nini? Neno unalo. Mwongozo unao. Darasani unaendaje endaje? Mimi na IQ kubwa sana. Endelea. Endelea na IQ yako wakati una mizimu ya kwenu mikubwa mingi. Nakwambia utakuja kushangaa IQ haifanyi kazi, mizimu ndio inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uelewe Mungu anaposema tafuteni kwanza ufalme wake. Sisi tunatafuta dunia sana. Huwezi kushinda humu kwenye hii dunia. Niambie mtu wa Mungu, una mshahara wa 300,000, una mshahara wa 700,000, una mshahara wa 1,000,000, utajenga nyumba gani isimame? Ndio maana mnajenga nyumba mpaka miaka 10, mtu unajengaga nyumba miaka 10. Yaani mwaka mmoja tofali moja, mwaka mwingine tofali la pili, mpaka miaka 5 msingi ndio unakaa. Msingi unainuka miaka hii. Niambie, msingi ni shilingi ngapi? Nyumba ya vyumba vitatu msingi wake ni shilingi ngapi? Ambao mmeshajenga, ngapi wamejenga hapa nyumba zao? Mliojenga nyosha mkono. Wewe msingi unakumbuka mlijenga kwa shilingi ngapi? 1.5 milioni. Usitaki kujua nyumba ya aina gani. Amejenga, yuko kwake, wewe umepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi kajenga kwa 1.5 milioni. Singida hapa anaweza kama amejenga jumba likubwa kabisa msingi. Nafikiri kujenga kuna tofautiana. Mikoa na mikoa zinatofautiana, ujenzi unatofautiana. Sasa 1.5 milioni nini? Msingi. Lakini kuna watu, mtu 1.5 milioni msingi. Miaka hii 5 anaitafuta 1.5 milioni. Hapa nazungumzia wengine 1.5 milioni hawajawahi kuiona kwenye maisha yao. Ni ndoto. Yaani ni maono.
Kama waliwahi kubahatika kuyaona ni kwenye ndoto. Sasa kumbe ni milioni 1.5, 10, 20, anaihesabia kwenye ndoto, kwenye maono. Lakini kwenye uhalisia zinazokuja 500, 200, 1000, ikizidi sana 5,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinaeleweka kwa watu wa Mungu. Singida kuna kitu kinaeleweka? Kuna kajambo kanaingia kichwani. Nataka tutoke Singida, akili yako imefunguka. Unasema kuanzia leo nimeshaelewa. Kumbe kilichokuwa kinanichelewesha ni mimi nasumbuka sana mwenyewe. Kuanzia leo sitaki tena kusumbuka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imagine kwa namna hiyo unahangaika milioni 1. Sasa huyu amesema hapa milioni 1.5 nini? Msingi. Haya, mshahara unaweza kukuta analipa hata 700,000. Niambie sasa, 700,000 watoto hawajala, nyumbani panahitaji chakula, panahitaji kitu gani, panahitaji nini? Huo msingi utaujenga lini? Utajenga lini? Yeye anasema mpaka ukope. Sasa akili za watu unakuta zinawaza wapi? Wapi? Mungu anakuambia tafuta kwanza ufalme wake, wewe una wapi? Wapi? Tuna uwezo wa kusurvive kwenye dunia bila kukopa. Nakwambia inawezekana. Wewe acheni mnadanganya watu wewe. Dunia hii ulishaikuona nani anaishi bila mkopo? Tuko mahali hapa hapa taasisi hapa tunaishi sasa hivi bila mkopo. Hatukopi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kabisa kama Biblia inasema yote yanawezekana kwake amini. Kwa mkopo ni kitu gani kisichowezekana? Chenyewe kina nguvu gani? Kwamba tuishi na madeni, unafikiri la? Utumwa huo. Unanisikia vizuri? 700,000 haiwezi kukupa wewe nyumba. 700,000 haitakupa duka hapa. 700,000 haitakuinua hapa. Mimi nimetumia 700,000, nimezungumzia 700,000. Lakini inawezekana unasema 700,000 kweli haiwezi kulipa, haiwezi. Mimi nalipa milioni 3. Unafikiri milioni 3 inakupa maisha? Niambie. Kadi Mungu anapokuinua, yani labda niseme labda kadi unapopata mshahara, unapoongezeka kwenye mshahara, maisha yako yanaongezeka. Unanisikia vizuri? Kadi kipato chako kinapoongezeka, maisha yako nayo utataka kula dagaa, utataka kupanda ule nyama. Sasa hivi unakula dagaa kwa sababu kipato hakiruhusu. Unakula mchicha kwa sababu kipato hakiruhusu. Sasa nataka nikusaidie ili ndani yako unaona kama kipato hakiruhusu, mchicha unakula, nyama unakula. Mchicha unakula for luxury, sio kwa sababu una shida. Unakula kwa afya. Nyie mnakula mchicha kwa sababu mna matatizo. Nini? Mchicha unajiotea. Kwa hiyo unaamua kwenda kuchota tu, hata chooni na chota tu, hata michicha inaotaga chooni. Mbona kujiotea chooni sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Mama pale unanielewa? Uliojifunga kilemba cheupe, unanielewa? Mama unanielewa? Kama wewe umenielewa fresh. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri. Yaani hiyo hela yako milioni 3 yako unayosema mwezi anatoboa kwa milioni 3. Mimi nakuja kukwambia milioni 3 weka mezani, panga bajeti zako. Milioni 3 haitoshi. Hata ulipe milioni 15. Ukija kuweka mezani haitoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Nguvu zako. Nguvu zako zina kikomo. Nguvu zako zina mipaka. Lakini yoyote anayeamua kusema kuanzia leo hii milioni 3, najua nalipa milioni 3, lakini namwambia Mungu niongoze kwenye milioni hii 3, nafanyaje fanyaje, niendeje endeje, na ishije ndani ya milioni 3, utamwona Bwana. Utamwona Bwana. Milioni 3 itageuka milioni 10 kwenye maisha yako. Nakwambia milioni 3 itazaa na hutajua imezaaje. Mungu anapokupa hela na kukujaza, huwa haijulikani zimetokea wapi na zimeishaje, ishaje, zimeenda wapi. Hutakaa uelewe, yani unashangaa tu mara ghafla milioni 2, mara milioni 1, mara kangapi, mara milioni, mara shilingi kadhaa. Zilikotokea haijulikani na hutakiwi kujua. Nini kazi ya Mungu? Wewe hutakiwi kukaa unakujiumiza kichwa. Yani yeye Mungu yeye alete. Unanisikia vizuri? Mwongozo wa Mungu, utawala wa Mungu kwenye mshahara wako, ufalme wa Mungu kwenye mshahara wako. Mungu anapokuongoza namna ya kuenenda kwenye kila kitu, mimi nakwambia umetoboa, umefanikiwa. Sisi ndio tunachokifanya kwenye huduma.
Ndio mambo yetu tunayofanya. Tunautafuta kwanza ufalme wa Mungu. Tunajua budget ya Singida tumeambiwa ni milioni 11, na akaunti yetu ya benki inatuonyesha milioni 11 haitoshi kupata na kukamilisha budget ya Singida. Tena tuna namna. Haleluya. Nini tuanze kuhangaika? Mungu wangu, sasa tufanyaje? Sasa hapa tusije kwaje? Tafuteni kwanza ufalme wake. Tafuteni kwanza ufalme wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, pesa tulionayo, budget tulionayo ni hii hapa, milioni 11. Na pesa yetu kwenye akaunti ya benki tulionayo ni hii hapa, milioni 2. Mfalme wa amani, kwenye milioni 2 wewe utajua 11 itatokaje na zaidi itakokaje, Singida tutafikaje, tutaendaje, kazi yako itaishaje. Wewe ndio utajua. Hatuna pengine, hatuna msaada. Wewe ukishindwa, sisi tumeshindwa. Wewe usipofanya, sisi hatutafanya. Wewe usipotenda, sisi hatutatenda. Hatuna pa kupenda, hakuna cha kutegemea. Wewe unafikiri tunavyoambiaga kutoa sadaka ya mwanamkoa, unafikiri tokea wapi? Tukiwa mlimani kwenye maombi siku 40 au 50 nafikiri. 40. Tukiwa kwenye mlima maombi siku 40 Arusha Kikatiti. Mungu akasema kuanzia siku ya leo. Kulikuwa hamna sadaka mwanamkoa. Watu wanaotufuatilia kwenye huduma yetu. Kulikuwa hamna sadaka mwanamkoa. Tukiwa kwenye maombi, Mungu akatuambia kuanzia leo anzisheni sadaka ya mwanamkoa. Kwa tunaambia tu watu. Tunasema sasa Mungu wangu, watu si watasema tunakula hela sadaka tena mwanamkoa. Si ndio watasema tutakuwa tunakula hela zao jamani? Hapa tu penyewe tu tuna kwenye ibada tu wanasema tunakula sadaka. Sasa hizi za mwanamkoa si ndio watasema kabisa tunakula sadaka zao. Sema sasa Mungu anasema mimi nimefanya nini? Nimewaambia. Kwa sadaka ya mwanamkoa ni neno la Mungu. Na nisikie vizuri. Sadaka ya mwanamkoa ni nini? Ni neno la Mungu. Siku zote mimi wanawaambia watu, hata ukiamua kwenda kuanzisha kanisa na useme na mimi naanzisha sadaka ya mwanamkoa, hilo sio neno lako. Hilo ni neno la Mungu, Anointed Room. Tafuta neno la kwako. Ndio maana nakwambia kwenye biashara yako una neno gani? Una kitu gani? Kwa Mungu katupa neno hilo, tunatembea nalo. Kwa kuna muda unaenda kwenye mkoa, unasikia mtu anakuambia mkoa Singida shilingi ngapi inahitajika? Ni shilingi ngapi inayohitajika? Naomba nitoe sadaka. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi nataka nitatoa milioni 5. Mimi nitatoa 300,000. Mimi nitatoa 700,000. Mimi nitatoa 200,000. Mimi nitatoa 100,000. Saa nyingine hakuna mtu anayetoa kabisa kwenye mkoa. Lakini ukituuliza hela tumetoa wapi, sisi wenyewe hatujui. Ila kazi ya Mungu imefanyika, hatuna deni. Hatuna deni. Tunachokijua akaunti zetu zinafurika. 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 Mungu amewagusaje watu? Kwa sababu mtu anaweza kusema hivi, nyie mnaiba watu. Unafikiri mtu kutoa hela yake ni rahisi? Wewe hapo nakuuliza, unafikiri kutoa hela yako ni rahisi? Mtu tu aamue tu kukutumia tu hela 500,000 tu pale. 200,000. Yaani wewe 1,000 tu kutoa ni shida. 200,000 uitoe. Nauliza, unafikiri ni kazi nyepesi? Sio kitu chepesi. Lazima kuwe kuna nguvu inayomsababisha mtu aweze kutoa hiyo sadaka. Ndio maana tunakwambia lazima tutafute ufalme wa Mungu. Oh, Mungu anaamua yeye mwenyewe kushuka kwa namna yake. Ataamua mwenyewe sasa anamtafuta mtu gani aweze kuikamilisha kazi yake. Kwa sababu Mungu hatumii majani, anatumia watu. Haleluya. Kuna kitu mnanipata mpaka sasa hivi. Nyie mnaondoka, mnaelewa vitu hivi lakini au maisha yenyewe mmeshatoboa. Haya, kwa sababu una mimba sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Kumbe unaenda kupiga simu, hamna shida, tutaelewana. Na naenda kuongea na simu. Wajawazito saa nyingine unawabembeleza. Sasa nyingine mtoto anaweza akaja na mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unakielewa? Kuna jambo unaelewa? Sasa sisi kitu ambacho tunakifanya bali nikusaidie ili uelewe. Tunaingia kwenye maombi na ile milioni 2. Sio ambayo milioni 11 ndo budget. Tunaingia kwenye maombi, milioni 2 ndio imebaki kwenye account. Kwa tunaingia kwenye maombi, tunaamua kumwambia Mungu gharama tulionayo ni hapa. Na gharama inayohitajika, budget inayohitajika ni milioni 11. Tutafute kwanza ufalme wake. Tunachukua 10% ya 10% ya budget. Milioni 11 asilimia 10 yake ni ngapi? Milioni tunaichukua milioni 1 na 100,000, tunaamua kuipeleka kwa Bwana Mungu.
Huu ndio moyo wetu kwamba hatuna msaada mwingine, wewe ndio msaada wetu. Hii hapa. Kwa hiyo kwenye milioni 2, milioni 1 na 100,000 kamebakia kangapi? 900,000. Hako ndo ka budget kalikobakia. Na muda wote kanaweza kakatolewa sadaka. Muda wote kanaweza kakaitiwa matumizi kwenye huduma, kaka katika kabisa. Na mara nyingi kuna formula nyingine ambazo zinakuwa ngumu hata kwa hapa nyie mnaweza mkaa, yani mnaweza mkafa kabisa. Haleluya. Kwa tunaamua kwenda kwa style hiyo. Hizo formula nyingine Mungu akitaka tutawapa siku nyingine. Leo Mkristo ukimwambia habari za sadaka anaona kama umekuja kumfilisi. Lakini mimi ndo nawaambia this is how we depend on God. Nimekwambia kumtegemea Mungu ndio huku. Kwa sababu gani? Huna chanzo cha mapato zaidi ya mshahara wako, na mshahara wako hautoshi. Kwa una lazima upate msaada wa kukusaidia kujaziriza, kukuongeza, kukufurikisha kutoka kwenye mapato yako unayoyapata, ili uweze kujenga, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kulipa ada za watoto, ili uweze bila deni. Bila nini? Bila deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunajikuta tunakamilisha mtumishi. Kwani tunadaiwa Singida mpaka sasa? Kwani usimpigie piga bwana na nyina? Sasa wewe ni wewe. Yaani wewe hata tu kupiga makofi kumtukuza Mungu tu kwa sababu ya kukamilisha, kwa sababu hata sadaka yenyewe hujatoa. Sasa hujatoa sadaka na makofi ya sadaka na hiyo unashindwa kutoa. Haleluya. Umekalia kitu hapo, unapata neno la Mungu, hujatoa mchango wowote, hujalipishwa chochote. Amen. Ni watu tu, na mimi sisemi ni watu, ni Mungu tu kaamua kuachilia mkono wake kuimarisha kazi, kuikamilisha kazi yake. Nini? Tumesema tunautafuta kwanza ufalme wake. Utawala wake ndio unaanza kwanza. Kwa ukisema biashara yangu mimi sasa hivi naenda kuchukua mtaji, naenda kuchukua nini bidhaa. Naenda zangu huku mwenyewe mara nyingi naenda kuchukua bidhaa wapi? Wapi biashara? Dar es Salaam. Naenda kuchukua bidhaa wapi? Dar es Salaam. Tutafute kwanza ufalme wake. Maana hizo bidhaa ninazotaka zije, zisije hivi hivi, zije katika mwongozo wa kiungu. Unanisikia vizuri? Nyewe mnaenda kuokota okota tu. Ona chimbo. Chimbo sio issue. Chimbo unaweza ukapata na biashara yako ikadumana chimbo. Unanielewa vizuri? Lazima kuwe na nguvu. Chimbo sio nguvu. Nimeonyeshwa chimbo. Simuonyeshi mtu. Acha kumuonyesha. Kama hakuna nguvu ya Mungu, utabaki na chimbo lako. Umejua sasa nimeshapata chimbo na naenda kupata bidhaa, si ndio? Gharama ya bidhaa yako ni shilingi ngapi? Useme unaenda kama ni Dar es Salaam, manake tunategemea mnaenda na milioni 5, milioni 10, 20, si ndio? Si ndio? Dar es Salaam hapo mimi nahisi milioni 50 mtu si unaamua kwenda kabisa China. Si ndio? 50 milioni, kwa sababu hao wanaoenda China unafikiri wengi wanaoenda China mpaka milioni 10 mtu anaenda China. Dar es Salaam hapa hata 500,000 mtu anaenda. Haleluya. Kwa hiyo unaamua kama milioni 5 yangu hii hapa ya nini? Bidhaa nazoenda kupata, mzigo naoenda kupata Dar es Salaam. Sasa ninautafutaje kwanza ufalme wa Mungu? I need the word of God. Neno la Mungu. Naingia kwenye maombi, Baba, ninahitaji msaada wako. Niongoze kwenye hii safari. Ninaenda kutafuta mzigo, ninaenda kufuata mzigo, lakini mzigo naenda kufuata, ninajua kama wewe mkono wako hautakuwa pamoja na mimi, kama wewe nguvu zako hazitakuwa pamoja na mimi, hakuna namna yoyote ambayo nitaweza kufanikishwa kwenye huo mzigo. Mzigo nitaleta, biashara inaweza isiende, lakini ninataka jicho lako liende pamoja na mimi, mkono wako uende pamoja na mimi. Neno lako linasema wewe, neno lako ni taa ya miguu yangu, wewe neno lako likaniongoze katika hatua zangu. Nisiende duka lolote nalojisikia, niende duka lolote utakalonitaka niende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimaliza usisahau chukua ka 10% ka nini? Ka nini? Ka ile hela unayoenda, kama ni 5 million. 10% ni shilingi ngapi? 500,000. 500,000 sio nyingi. 500,000 sio nyingi. Nakwambia Nyie mnaonaga yani kama vile 10% 500,000 ni ya Mungu. Yaani unamwambia Mungu tunagawana kwenye huu mtaji. Kwenye huu mtaji wangu tunagawana, na ijulikane huu mtaji anayeusimamia ni Mungu aliye hai. Usipogawana na Mungu, huo mtaji umeusimamia wewe. Huo mtaji ni nguvu zako. Kwa utapata jasho lako. Unapata jasho lako, nguvu zako. Hakuna kingine kitakachoongezeka pale. Haleluya. Kwa the moment unaamua kwamba natoa hii 500,000, hata kama nitaenda na milioni 4.5, ni fresh. Nampa Mungu. Laki ngapi? 500,000. Maana kama unasema na milioni 5 ndio budget. Maana mara nyingi tunapokufundisha hivi, maana uwe na 500,000 nje ya milioni 5. Umenisikia? Lakini kama una mega hapo. Kwa nini? Mega hapo. Nenda na hicho kitakachobaki. Mwambie mtaji wangu milioni 5, lakini mimi nimeamua kutoa 10% kwenye hii 500,000. Sawa? Unaipeleka kwa Mungu kabla hujaenda kununua bidhaa. Msipende kwamba mnatoa vitu. Mimi ninaona nikanunue bidhaa, sasa baada ya hapo ndio naona sasa nitoe. Kabla hujaenda maana Mungu ndo anatangulia. Sasa unatoaje mwishoni? Mwishoni nani sasa nani? Mungu aje mwishoni? Haleluya. Kwa 500,000 yako ile unapoitoa, unamwambia Mungu, tayari nimeshajimaliza. Tangulia. Anza wewe. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote tazidishiwa. Tuliwahi kufundisha hili somo Dar es Salaam kwa namna tofauti. Inaitwa give God the best of you. Inaitwa nini? Give God the best of you. Hii ni version nyingine. Msisumbuke. Amen. Kwa unapopeleka ile, Mungu anaamua kutangulia mbele yako. Utashangaa. Utashangaa Mungu atakapokufanyikisha kwenye maisha yako. Utashangaa. Sasa ninapozungumza hivi simaanishi makando kando yako mengine uendelee nayo. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wake na simama hapo. Umenisikia? Anasema na nini? Oh, usiseme hivi nimeshatoa, ngoja ni kazini. Ngoja ni mtukane fulani, ngoja nini? Haki ni ya muhimu. Mungu anatenda kwa nini? Kwa haki. Kuna vitu unaweza ukafanya vikawa ndio kitanzi cha kukuzuilia maisha, vitu vyako, vya kukuzuilia baraka ambazo Mungu alitakiwa kuziachia kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uamue kuelewa hivi vitu. Sasa niambie paka hapo. Niambie paka hapo, kuna nguvu kubwa ambayo umetumia. Kuna nguvu kubwa ambayo umetumia. Sisi tunawaambia vitu tunavyovitumia kwa sababu ndio nguvu ambayo inatuweka mahali hapa. Ndio nguvu ambayo inatufanikisha mahali hapa. Asifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tunafanikiwa hivi, unaona tunafunguka hivi, unaona tunashinda hivi. Hakuna nguvu nyingine ambayo inatenda kazi zaidi ya nguvu ya Mungu. Tunamtanguliza Mungu kwenye kila kitu. Umesikia? Kwa kama hapo tumekwambia budget milioni 11. Kwa hiyo tumetoa 1.1 budget ya wapi? Ya Singida. Kuna sadaka ambayo huwa tunatoa. Hii nakupa tu mtu yoyote atakajisikia moyoni mwake kadri Mungu atakapomsaidia. Sadaka ambayo tunatoa kila mkoa tunapoenda, lazima tutoe sadaka ya ukombozi wa mkoa. Sadaka ambayo itatufanikishia kwenye kazi zetu, mambo yetu. Naelewa? Kwa hiyo kuna sadaka nyingine ambayo tumetoa ambayo inazidi hata hiyo 10% kwa ajili ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kuwa unaona kuna mambo sisi tulikuwa tunaambia wale watu pale crusades nyingi. Yaani sisi watu mpaka watumishi wa Mungu wengine wanatuuliza, mkienda mkoa, kwenye mikoa hiyo mnapoenda, mnaenda kwenye makanisa, mnaanza kuambia watu wa makanisani labda wahudhurie au nini? Ambaye sisi watu tunaendaga kama sisi. Yaani unavyotuona sisi ndio tunaenda kama sisi. Hatujawahi kupita kwenye makanisa. Ukipita kwenye makanisa wanaona unawachukulia waumini wao. Amen. Kwa hiyo sisi tumetumwa na Mungu kupeleka habari njema. Kwa hiyo Mungu ataifanya kazi yake anapendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunakuja kabisa na Mungu anafanikisha kazi yake. Hii hapa. Leo siku ya tatu tuko mahali hapa, kazi ya Mungu inamalizika, inafanyika vizuri kabisa.
Na watu wa Mungu wanafunguliwa kwa ukubwa kabisa. Mpaka sasa hivi haya niliyoyazungumza ukiyafanyia kazi unatoboa Singida. Nakwambiaje, ofisini watakuuliza unafanyaje siku hizi? Watakuuliza. Gawana chochote unachokipata, usiache kugawana na Mungu. Mtangulize Mungu kwenye matumizi yako. Mtangulize Mungu kwenye matumizi yako. Wanafunzi mlioko mahali hapa, usiende kwenye mtihani ovyo ovyo. Tanguliza Mungu kwenye chumba cha mtihani. Mtangulize Mungu. Yeye akili zake zikafanye kazi kwenye chumba cha mtihani. Sasa ukaona unasema na akili, ukashangaa unafika kwenye chumba cha mtihani maruerue yametokea hujui yalikotokea. Na IQ yako unakuja kupata GPA ya 0 point ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Juzi kuna mtu ametoa shuhuda hapa anasema sijawahi kupata GPA ya 4. Nina feligi, nimesharudia mitihani sijui mara ngapi, lakini toka nimejiunga na huduma ya Anointed Room nimeanza maombi. Leo hii ninafunga semester na GPA ya 4 mimi hapa. Kama sio Mungu nani nasema? Haleluya. Tunahangaika. Tunatumia nguvu mno. Tunasumbuka sana kwenye hii dunia. Lakini ninakwambia na ninarudia tena, unaweza kutoboa vizuri kabisa na ukawa mtu wa kwanza kudondosha magorofa ya maana Singida. Na kama mnajiuliza uliza sasa, jamani Singida gorofa, sisi tunahangaika sasa, yani tu kutafuta tu hoteli za maana. Hoteli za Singida mbona za ajabu? Haleluya. Wewe kuna hoteli mwenyewe ambazo mnazijua ndio kubwa kubwa, hizo hoteli zote sisi tumeshakaa. Unaenda kwenye hoteli unaangalia unasema da. Unajua sisi tunafanya maombi kila siku asubuhi. Kwa hoteli tunaotaka lazima iwe na chumba na sebule. Kwa sababu gani? Timu yetu ya media lazima ije asubuhi kwa ajili ya kuchukua video. Kwa hawawezi kuja kwenye chumba tunacholala sisi. Kwa watafikia sebuleni. Naelewana vizuri? Kwa hatuwezi kutafuta hoteli yenye chumba kimoja. Ndio maana mara nyingi sehemu ambazo ni za majiji tunapenda apartments. Apartment una vyumba hata vitatu, vyumba hata vinne. Nyingine zina gorofa, kwa hiyo unakaa huko juu. Wenyewe wanaishia chini, wakija tu kwenye ibada za asubuhi, wanamaliza kazi zao wanaondoka. Sasa niambie chumba kimoja wanakuja mnafanyaje? Wakutane na vitu vya kwenu humo ndani. Mmehengea madude yenu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Apartment za Singida ziko vichochoroni, gari inagonga pa kwa pa. Ingia nani gari mpaka unasema basi basi. Asifiwe Bwana Yesu. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 nataka tumalizie hapa ili tukupeleke kwenye maombi. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ninaisoma kwa haraka. Na watu wote wa Yuda, naomba unisikilize mtu wa Mungu. Nenda kwenye hicho kitabu. Ila nisikilize, usiwe na haraka. Sikiliza. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Anasema na watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16. Biblia inasema alikuwa mwenye miaka mingapi? Wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Miaka mingapi? Anafanywa kwa nani? Mfalme ni nani? Ni nani? Miaka 16 anafanywa kuwa nani? Kuwa nani? Nataka tuelewane, kuwa nani? Mfalme ni nani? Miaka 16 anafanywa kuwa nani? Kuwa nani? Mtawala. Si ndio? Kuwa nani? Tumezungumzia kutawala hapa. Singida unapatawalaje? Kwenye hiyo ndoa yako unatawalaje? Kwenye hiyo biashara yako unatawalaje? Ndio kitu tunachokizungumzia hapa. Anasema naye alikuwa mwenye miaka 16 wakamfanya awe mfalme pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda. Na watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16 wakamfanya awe mfalme pa Amazia babaye, mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda. Baada ya kulala mfalme pamoja na babaze, Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana. Umesikia hicho? Anasema akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye.
Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria. Umesikia kitu kinachoandikwa hapa? Anasema akafanyaje? Akajitia nia amtafute nani? Mungu katika siku za Zekaria. Tayari ameshapewa utawala. Na Biblia inasema akatembea kwa adili. Maana yake alikuwa mwaminifu, alikuwa mwadilifu. Tunaelewana? Alafu Biblia inasema bado akaendelea kujitia nia amtafute nani? Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Anasema ile moment alipoamua tu kumtafuta Bwana, Mungu alifanya nini? Alimfanikisha. Na mimi nimekwambia Biblia inasema tafuteni kwanza nini? Kwanza nini? Kumbe unaweza ukautafuta ufalme wa Mungu hata kama una miaka 10 na ngapi, na bado Mungu akakufanikisha na kukufanya kuwa mtawala kwenye eneo fulani. Umri sio shida. Na nisikia vizuri? Umri sio shida. Unaweza kusema nimeshafika miaka 70 na karibia kuzeeka. Na karibia mimi dunia naona inaniacha, naiacha dunia. Iache dunia mahali salama. Unanisikia vizuri? Kama mwana wa Mungu iache dunia. Kama kina Ibrahim hawajaacha mateso kwa wajukuu, hawajaacha shida kwa watoto. Unasema una miaka 70 unawaachaje watoto wako? Wewe mwenyewe umezaa watoto 12. Unawaachaje watoto 12? Unawaachaje watoto 7? Leo unasikia mtu anakufa, mtoto anaenda kwenye watoto 7 wanaenda kwenye kituo cha yatima. 7 wote. Unafikiri Mungu ndo ametutaka tuwe hivi? Anasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu. Na Mungu na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gur-Baali na juu ya Wameuni na Waamoni, wakampa Uzia zawadi. Likaenea jina lake Yerusalemu, likaenea jina lake mpaka pa kuingia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Tena Uzia akaujengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde na ugeukapo ukuta akaitia nguvu. Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefele pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzia alikuwa na miaka 16 anapewa utawala. Na amekaa na Mungu, kasimama na Mungu, Mungu anamfanikisha. Kila anachokifanya kinatiki. Kila analolifanya linatiki. Na Biblia inasema alikuwa ni mkulima. Kwa kwenye ukulima wake bado neema ya Mungu ilitembea mpaka kwenye eneo la ukulima. Kwa haijalishi wewe ni mkulima, haijalishi wewe ni mfugaji, haijalishi wewe umeajiriwa, haijalishi uko sehemu gani, Mungu ana uwezo wa kukufanikisha kwa namna isiyo ya kawaida na ukawa mtawala kwenye lile eneo. Biblia inasema Mungu akampa ushindi Uzia katikati ya Wafilisti. Haleluya. Mungu anampa ushindi Uzia, anawapiga Wafilisti, anajenga miji katikati ya Wafilisti. Unaiogopaje Singida? Mungu anaweza kukupa nguvu ukaijenga Singida, ukajenga humu katikati ya Singida, katikati ya sehemu unaposema jamani, hapa kuna miungu fulani anatembea, kuna madudu fulani anatembea. Mungu wako akiinuliwa, hakuna wa kukushusha. Hayupo wa kukushusha. Haleluya. Tumepita tuko hapa Singida. Ingekuwa Mungu hajasimama, miungu ingesimama, tungezuiliwa hapa. Miungu ingesimama, tungezuiliwa hapa. Mara nyingi tukija Singida mpaka watu tunaweka mabango barabarani, mabango yanachanwa. Lakini leo siku ya tatu tunaweka bango barabarani alijachanwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Mungu ainuliwe. Lazima Mungu asimamishwe. Yesu Kristo lazima atangulizwe kwenye maisha yako. Haijalishi ni jambo gani limeshindikana. Na kwambiaje, kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Alipo. Alipo. Narudia, alipo. Huo maskini ni kitu kidogo sana. Ni jambo tu ambalo unatakiwa kuelewa kwamba kuanzia siku ya leo usisumbuke kwenye huo mtaa wako.
Wewe ndio utakuwa wa kwanza kuinuka. Unainukaje inukaje? Tayari nimekupa siri hata kwa udogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna vitu vingi sana. Tuna mambo mengi ambayo tunaweza tukakwambia, tuna siri nyingi ambazo tunaweza kukwambia. Mara nyingi tunawaambia nyie utoaji, changamoto ni swala la utoaji. Kwa hiyo kutoa nyie ndio sehemu ambayo panachanganya. Lakini hamjajua kumtegemea Mungu hapa kwenye kutoa. Usiufanye mkono wako kuwa mzito. Unapofanya mkono wako kuwa mzito, unazuia baraka, unazuia kutanuka, unazuia kuinuka, unazuia kuongezeka. Kwa unajikuta unashindwa kwenye maisha yako kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiseme Bwana utoaji wenyewe ni mpaka uwe na hela. Sisi tumeshakupa mfano hapo. Milioni 11 akaunti na milioni 2, unashangaa milioni 11 imefanikiwa. Kila kitu kinaenda vizuri. Mambo yanaenda vizuri. Tukikwambia mwaka huu sadaka tulizozitoa, yaani wewe mwenyewe unaweza ukasema da, basi. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka jana sikuwa tunawafundisha watu habari za utoaji. Maambia mara ngapi? Maambia mara ngapi? Mwaka jana yenyewe. Mwaka jana, yes, mwaka jana yenyewe tumetoa gari nafikiri hazizidi 10. Tunatoa sadaka gari 10. Umesikia? Umesikia? Gari ngapi? Sio chini ya 10. Kama sio 9 basi 10. Huo ni mwaka jana peke yake. Mwaka huu tukisema tu, yani gharama ambazo zinaendana na magari, yani kwa Januari tu hatujatoa gari, lakini gharama sadaka zilizozitoa zinaweza zikawa zimeshafika hata gari 5 za mwaka jana tulizonunua. Gari yani gharama ya gari tulizozitoa mwaka jana, sadaka tulizozitoa kuanzia Januari mpaka sasa hivi. Na inasema sadaka sio ile kwamba leo 10,000, 2,000, yani unaenda saa nyingine unapeleka sadaka milioni 100, milioni 80, milioni 90 unapeleka sadaka. Yesu unapeleka sadaka 2,000, unapeleka sadaka 1,000. Nakwambia ili maisha yako yakubadilikie, kwa sababu nyinyi maisha yenu unafikiri mnatawala tu hivi hivi, wakati wenzenu upande wa giza mtu anadondosha milioni 40 anaipeleka kwenye miungu, anaipeleka kwa waganga. Ndio mnaona biashara zinatoboa, vitu vinatoboa. Nini? Sadaka yake. Nimekwambia unapopeleka kitu, yani pesa yako unapoibadilisha kwa sadaka, tayari inazungumza. Tayari inafanya nini? Inazungumza. Sasa mwenzako anaipa miungu moyo wake. Kwa hiyo ile nguvu ya ile miungu inamkamata, inampigania, inampambania. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatutaki kupambaniwa na giza, kwa sababu tunajua mwisho wa giza ni upi. Na tunajua ufalme wa Mungu unaposimama giza linaondolewa. Haleluya. Au sisi tunaamua kwenye maisha yetu, sisi tunampa Mungu vya kwetu. Kwa Mungu anachukua, anapokea vya kwetu, na sisi Mungu anatutanulia wigo. Mungu anatufanya tunakubalika kwenye taifa. Mungu anatufanya tunapita kwenye taifa. Mungu anatufanya tunafunguka kwenye taifa. Wiki hii inayokuja tunaanza campaign, Jesus campaign Dodoma. Ijumaa tutakuwa na maandamano ya Yesu Kristo. Tunamuinua Yesu Kristo kwenye jiji la Dodoma. Maana tunamuinua Yesu Kristo Tanzania, Dodoma ni makao makuu. Haleluya. Kwa tunamuinua Yesu Kristo wapi? Tanzania. Kwa tutakuwa na maandamano. Kama sio Ijumaa nafikiri ni Jumamosi, lakini Ijumaa ya wiki hii inayoanza kesho. Gharama sio ndogo. Gharama ni kubwa. Tumechukua matarumbeta, manini, madupe gani? Nini tunapita. Yaani wewe sasa matarumbeta kazi gani? Utajua yana kazi gani? Tufuatilie utajua yana kazi gani. Yaani hiyo hela ya matarumbeta si nikalime mashamba. Mashamba tunalima. Umesikia? Tunalima. Ghala zetu zimejaa. Tuna michele, tuna mipunga, tuna mahindi, tuna malage, tuna nini. Yaani sasa hata kama likitokea lolote, ghala letu limejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kitu ambacho nataka nikwambie kwamba haya mambo hayawezi kwenda hivi hivi. Hivi vitu haviwezi kwenda hivi hivi. La sivyo kwenye dunia hii utakuwa kila siku ni mtumwa. Unatumikishwa na kamshahara kako hako kadogo. Unatumikishwa na vifaida vya biashara yako. Biashara zenyewe za Singida hizi. Sio kwenye maduka ya Singida.
Yaani unaangalia tu mtaji kwenye hili duka, huu mtaji huu. Huu milioni 5, milioni 2, milioni 1. Yaani unaona nguo za mawazo. Unauliza hichi kiatu hamna kingine? Hamna, ndio hicho hicho. Manake hakuna store, yani store ndo duka. Ameshajimaliza hapo ndo kila kitu. Kwa hiyo ukikutana na nguo moja usiulize small sijui medium, hapana. Hiyo hiyo. Iliyopo ndo hiyo hiyo. Unatanukaje sasa? Unatanukaje? Lini utatanuka? Unanielewa vizuri ninachokizungumza? Ni vitu vinaeleweka. Ni mambo yanaeleweka. Imagine mimi nakwambia nimetoka kwenye maisha niliyokuwa naishi. Lakini siku ya kwanza naanza kutoka nje kwa sababu Mungu alinizuia nisitoke ndani kwa muda mrefu wakati naendelea kumtafuta yeye. Kwa hiyo nilikaa ndani kwa muda mrefu nasubiri maelekezo ya Mungu mpaka Mungu aliponiruhusu kutoka nje kuanza kazi yake. So ile siku natoka nje nikaenda kuchukua bodaboda, sasa naelekea kule ambako Mungu ameniagiza kwenda. Nimepanda bodaboda, Mungu akaniambia kuanzia leo usipande bodaboda. Basi nikatoka kwenye bodaboda nikaanza kupanda gari ice. Nimepanda kwenye ice, Mungu akaniambia kuanzia leo usipande ice, sina hela. Sina hela, lakini Mungu ananikataza nisipande bodaboda, Mungu ananikataza nisipande ice. Nikamuuliza Mungu, unajielewa? Nisipande ice, hiyo hela ya kupanda gari yenyewe sina. Napanda nini sasa? Napanda kitu gani? Tena alianza na ice nafikiri, kama sio bodaboda. Sasa alipanda na nilipanda ice akanikataza, nikaanza kupanda bodaboda, bodaboda akanizuia. Oh, ananizuia bodaboda, ndio siku sasa inakaribia natakiwa nianze naanza sasa huduma. Kwa hiyo ile huduma yangu ya kwanza kwanza ilikuwa ni Dar es Salaam. Natokea Mwanza. Kwa hiyo mtumishi kanitumia tiketi ya ndege. Sijawahi kupanda ndege. Nakusaidia tu. Inawezekana na ndege zitakuja Singida. Kwa hiyo mtumishi amenitumia ndege, tiketi ya ndege. Sasa najiuliza sasa hapa nafanyaje? Nimezuiliwa kupanda nia, nimezuiliwa kupanda hiki. Nafanyaje? Kwa baada yani niko kwenye mawazo, kakaingia kaela. Tutanunua nguo kwa ajili ya kuja nayo, kujiandaa na nguo. Nikasema mama, hela ya nguo hii. Hivi unanikumbuka kule mwanzo nilichokizungumza? Unanielewa vizuri? 2000 mimi namshangilia Yesu, yani nakwambia. Sasa hela ya nguo inakuja karibia 500,000. Nikasema nikachukua labda za 40,000, 40 hata 3. Ninunue gesi. Nikanunua na samaki hata ya 10,000 kwa kujipoza. Sijawahi kula samaki wa 10,000 kwa kujipoza. Haleluya. Kanunua na kasamaki nikaweka na mkagunia. Yeye getenye. Mungu mnamjua, mnamsikia. Haleluya. Nilikuwa nahangaika mkaa 1000 moja, kutoka kwenye mkaa 1000 moja gunia nikalishusha pa. Nikamwambia jamani, mnamfahamu mtu yoyote dereva wa kunipeleka airport? Akasema namba yake hii hapa sha. Kesho asubuhi mapema, can you come and take me here? Na ondoka naelekea airport. Katafuta nguo za kuendea airport. Kiatu na begi. Mamangu alikuja maana alishangaa airport, nikamwambia yeye kanipa pochi nzuri. Pochi nzuri kaweka vitu vyangu mle na nini, nikaulizia kwenda kwenye ndege inakuja kwa, wakanielekeza marafiki zangu. Kapanda kwenye gari airport. Kakaa kwenye ndege nikaenda pa. Kurudi nikarudi tena ta. Nikachukua tena gari pa. Karudi tena ta. Maisha akafunguka. Sasa hivi ndege naingia kama nyumbani yani. Na watu hawajapanda ndege, hawajapanda ndege kwenye maisha yao hapa. Hey! Yeah. Mbona mmenishtua? Mpaka Mungu anazungumza hivi, mwaka huu hautaisha ndege unaipanda. Nasema mpaka tunamaliza mahali hapa ndege unaipanda. Utatembea ndege kama unaenda nyumbani. Yaani Singida viwanja vya ndege vina hivi, kuna kiwanja? Hamna. Viwanja vya ndege vitaletwa kwa sababu yako. Ndege zitatoka Singida zitaenda Dar es Salaam, zitaenda China. Biashara yako itaishia Dar es Salaam, unatanuka. Unatoka kwenye chimbo la Dar es Salaam unaenda chimbo la China. Unatoka kwenye chimbo la Dar es Salaam unaenda chimbo la Uturuki. Nguo hizo hizo za China watazinunua tu. Hizo za Uturuki unazosema zitazinunuliwa zitanunuliwa tu. Haleluya. Sema nakataa kuwa wa kawaida. Nakataa kuwa wa kawaida. Sema nakataa kuwa wa kawaida.
Mungu aliyemfanya Uzia kutawala ananifanya kutawala Singida, ananifanya kuinuka Singida, ananifanya kuinuka Singida. Sema Singida ninakujia, Singida ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Singida ninakujia. Singida ninakujia. Jina la Bwana.
Unanipa vya kwangu, unanipa vya kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unanipa vya kwangu. Unanipa vya kwangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sitakuwa wa kawaida.
Sitakuwa wa kawaida.
Siri nimeijua, ninatembea nayo, ninaenda nayo.
Siri nimeijua. Ninatembea nayo. Ninaenda nayo.
Mungu kwanza, kabla ya chochote.
Mungu kwanza. Kabla ya chochote.
Sijioni kufeli, sijioni kuanguka, sioni kuharibikiwa.
Sijioni kufeli. Sijioni kuanguka. Sioni kuharibikiwa.
Ninachokiona mbele yangu kuanzia siku ya leo, naona kuinuka, naona kutawala, naona kufunguka, ninatawala, ninafunguka, ninafunguka.
Ninachokiona mbele yangu. Kuanzia siku ya leo. Naona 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 kufunguka. Tawala.